Na huko hata nieri nipangie tu nihame. Kila wakati zamu ni yangu kuosha choo jamani, ati na mnaishi na majirani. Kwa nieri tena ningebaki kwa mamangu singekuwa na hizi mashida. Na hapa hata wiki 2 simalizi kazi yangu.
Wewe ndio unagombana hivyo hadi kwa barabara tunaisikia.
Kugombana lazima tugombane jamani. Kila wakati. Aya, wewe mwenyewe ulioga ulisafisha hapa.
Kwani ni kazi yangu? Nilikuja kuosha ama nilikuja kuishi?
Si ndo maana yake hata hamuoni uchafu.
Ah, bora mimi mwenyewe msafi.
Haiwastui kabisa. Aya, ng'ang'ana.
Wewe Mombasa umezoea kuosha kwenu, osha, endelea kuosha watu choo.
Na tena aya ni sawa. Shida haitanipata mimi mwenyewe. Na ukumbuka haipati miti.
Ah, kama ni ugonjwa, kwani tusipogonjeka madaktari watakula hai.
Aya ni sawa mama, mimi sina ubaya.
Endelea gombana hapo.
Aya basi aishe, na kama yazidi kukuchuna ng'ang'ana na maisha yako.
Paza sauti ama nikuletee microphone.
Tena dadangu nakwambia. Pale chooni nenda ukaoge wache chafu chafu hivyo alafu tutaonana.
Nyine siku itapita bila kupiga kelele.
Tupige kelele iko yenye iko wapi?
Hiyo ni talanta, hiyo ni talanta yake ama umesahau?
Kwa hapa mna
Tena talanta inalipa mama kwa taarifa yako.
talanta tena.
Ndio alisema tu kuishi kwa Landi na Moria.
Sasa kama inali. Kwanza venye Waria ni wachafu.
Ya kuhusu nini?
Waria wachafu.
Wawe wachafu wawe wasafi ya kuhusu nini?
Sasa si mimi inanihusu, unagombana kuhusu choo na mwenyewe hujui kuosha.
Haya basi kwa taarifa yako, pilipili sio ule ya kuwasha nini?
Hata unaenda bafu kufanya
Yanyeshe kwa kichwa baba.
Haya ni sawa.
passport atumuoga atumuosha choo.
Sawa, hata wewe zungumza hapo ukimaliza tosheka
Wewe osha.
Pumbavu anasidwa katikati hata sioni na wasabulia nini kwa hii dunia.
unyamaze. Afadhali wewe wa mwisho, wewe wa mwisho.
Haya iko sawa. Piga shughuli za kwako nipige za kwangu.
Ndio mimi napiga za kwangu, lakini wewe umezoea makelele kila siku.
Haya choma mbele mbele. Ah, pumbavu.
Yaani kuosha choo, osha choo kinyamaza.
Na sasa kwa taarifa yenu, nikipiga push up naruka kichurachura. Kuongea lazima tuongee.
Ewe tutolee za Mombasa zote tutazisikia tu.
Haya, na tena zitazikuja.
Zilete basi.
Chukuma kikomeo.
Sasa mafuli stop ndio ni mimi.
Sawa basi hata ukue maneno.
Haya basi.
Sasa si ni ma question mark.
Haya. Ehe. Pumbavu wewe, leo umeiba wapi? Ah, sijauliza pumbavu.
Wewe. Kwa unda kufanya?
Anachunguza maisha yangu kwani ndani kwangu?
Wanamchunguza maisha yako nini?
Yeye ananitambua.
Amacha
Maisha
Kila siku.
chunguza choo.
yako ina nini?
Na msiniambie hivyo.
Aje kila siku unakuja hapa na polisi tunakusaidia alafu unataka kumpiga tena.
Kwani maisha yenu ni yangu?
Kama si ya sisi ndio tunakusaidia.
Haya, nimeiba simu.
Yaani mwenzangu
Mnataka niwauzie.
Sawa, leo ukikuja kushukua usituite.
Na msichunguze maisha yangu nyinyi, hamunijui.
Hata
Hatuchunguzi maisha yako. Kazi za kuiba vitu za watu huko, ukikuja kusanya kwa kibanda chako hapa hatutaki.
Utarudi kwenyu Mombasa wewe. Utarudi kwenyu Mombasa.
Eh, ni kwa mamangu ndarudi.
Utaenda kwenyu Kacheliba.
nenda kufanya nini?
Utarudi Western.
Hey.
Hamunijui.
Hey, we gari we sasa.
Tukuje kwa nini?
Hamunijui.
Wewe
Ama
Unataka
gari
kutuiba.
kutuiba?
unaendesha.
Haya.
Sawa.
Muendelee kuongea.
Wezi hawawezi.
Mwenyewe mwizi kila siku nitakuletea hapa alafu unajifanyisha hapa sasa umejaa kifua.
Mimi silishwi.
Eh, ulipi?
Nyinyi mko na wanaume zenu, sawa?
Yaani kwa Landi tuko na wadaku, tuko na wezi, tuko na
Haya sasa kwa taarifa yako, wizi utaonekana.
Wada.
kila aina.
Ndio sijui next utakuwa na nini sasa?
Sijui choo, sijui simu,
Wezi, wadahuhu, ndio hiyo sasa.
Huyo atakuja kufanya tusanye hapa sisi wote.
Eh, kabisa.
Nyamu muone.
Kwani sisi ni wezi?
Tunamuona lakini una
Si wanasanya mwizi peke yake ama?
Haki watu wengine kwa hii dunia.
Bro, hiyo simu unauza ngapi?
Leo sijui ni milioni 1 atauza.
Nasimama kwa mlango hadi.
Sasa nilikuwa nimesahau.
Karibu upigwe na mdomo hapa.
Hata ungepigwa tu mdomo.
Ah, tena kwa taarifa yenu.
Punguza mdomo.
Niupunguze iliwaje?
Kawaida wa Mombasa wavivu.
Maulana kaiumba ibaki hivi hivi.
Kazi yetu ni kulala ku
Wewe wajua.
Yaani
wachoma najua kama crocodile.
Vyombo za asubuhi ndio hizo umezisanya hapo, umeziosha wapi?
kazi yako hapa hivi ni kuchunguza choo na maisha watu, si ungetafuta bwana kuoe.
Umeziosha? Sasa kwa taarifa yenu, hata kama mamangu raundi atanioa, wanipata.
Hiyo ni kazi ya mama Mombasa.
Mjifanye maomo hapana, onyesha sabuni nimejisimamisha.
Mamaka kwa kwani mama?
Mpo?
Ah, tupo.
Haya.
Hatupo.
Na tena raundi hii, tangawizi kwa kitunguu saumu.
Ya leo sasa.
Kwanza tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametufikisha hapa, lakini tutafanyaje?
Nini?
Nini?
Oh, nimekuelewa.
Ndio hizo pesa tumeongezewa. Maji hatuna.
Kisima yenyewe haijachimbwa. Yaani huyu landlord.
Ndio hiyo stima, yaani kila kitu hapa ni balaa. Hakuna amani.
Sasa si bure unalalamikanga sasa.
Ndio maana sasa umeona uchungu ya kuosha choo. Uende maji mbali, ukuje umeosha tu choo. No maji.
Wenyewe hata wajui kujipima, wajui kupima na hindi huko. So, sasa hapo mpaka lazima tupate huyo landlord atuambie tu ukweli, anatuongezea pesa ya nyumba, ya stima ndo tunajilipia.
Hapa hapa. Wewe
Maji
Hiyo
wajua huyo
yenyewe maji sasa ndo tunahama pesa kwa uzuri juu.
nyumba ni yake, atakwambia uame.
mzee,
Kama uliamua kuishi kwa landi, fuata
Tumemwambia maji mara ngapi?
huyo mzee kichwa
rules.
Sasa rules na hakuna maji.
ngumu.
Afadhali tutafute ingine hata kama ni 20,000 huko, bora iko na maji. Juu maji ni uhai.
Mimi hata hapa naona ni kiama zangu tu.
Hata mimi naona soon tutahama.
Mzee mwenyewe ndio hiyo kichwa ile ile. Asikie maneno ya watu.
Mvivu.
Choo peke yake uko hivi tumemwambia atuweke basi michapi kwa milango, lakini wapi? Kaka huko utafikiri yani pesa ndiye hajawahi shika kwa mikono yake kabisa.
Ameweka shida yake yote kwa hii landi.
Huyo mzee kalaaniwa huyo, plus na maboma zake na manyumba zake.
Hiyo mpaka tutampata tumlalamikie.
Utamlalamikia kuongezea nini?
Utamlalamikia mwenyewe.
Ah, sawa, mtaona tu mwenyewe pesa itapunguzwa, mimi mwenyewe nitakonda.